Kuna baadhi ya waandishi wa habari washajiona wao ni mabigi. Umeona, washaona wao ni wakubwa. Wao ni wakubwa. Sisi tumewahi kuona watu wakubwa afu wakashushwa wakawa mpaka chini. Na tumewahi kuona waandishi wa habari walikuwa ni wadogo alafu wakawa
wakubwa.
Nielewa hiyo sentensi. Kuna baadhi ya waandishi wa habari wao washajiona ni wakubwa.
wakubwa,
Hawaamini kwamba kuna kushuka na aliyeko chini akawa mkubwa.
juu,
Wanajisahau. Na wakumbusha wakumbuke majukumu yao.
Wakumbuke
majukumu yao ya waandishi wa habari. Sababu sasa hivi kumetokea kuna baadhi ya waandishi wa habari wao washaona ni wakubwa. Wanajiona wao lolote wanaweza kuzungumza, wakafanya. Lolote yani wanabagua mpaka watu. Yani wanabagua watu.
Wakuwa hoji.
Wanabagua. Mimi sina kana waangalia. Yaani wanabagua kwamba yule tutonge naye yule. Chombo cha habari watu hawajajua. Chombo cha habari ni kuhabarisha watu habari. Habari ambayo ilikuwepo pale na kuipeleka sehemu nyingine. Umeelewa? Ukianza kubagua watu chombo cha habari, kwa sababu kuna vyombo vikubwa mimi nimeshaviona vinabagua watu.
Vinabagua.
Nimeshajiona kwamba wao tayari ni wakubwa. Sasa mimi nataka kuambia hivi, bado hawajawa wakubwa. Muda wote wanaweza ka drop mpaka pale. Maana kwa mambo waga nafanya nini?
Inageuka.
Wanaohojiwa. Sema si ndio wao wao siku zote. Si ndio wao wao wanaanza kusema kwamba yule, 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 yule. Mwisho wa siku utamhoji nani? Watu hawajajua. Na kuna vyombo vya habari vilikuwa chini na sasa hivi viko juu. Kwa nini? Kunyenyekea watu ambao wanawahoji.
Maana mchungaji, unamaanisha kwamba kuna watu wanawadharau watu au unamaanisha
ndio maana yake? Yaani mtu anakuwa na contact nzuri ya kuzungumza lakini anadharaulika kwa sababu kile chombo ni kikubwa.
Sababu anaonekana hana
na wale yani wale nao shaika hazi kwamba chombo chao kinazungumzwa na watu wa fulani. Sio, unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana mchungaji.
Yaani kuna baadhi ya vyombo vya habari vimeshajitengesha kwamba wao kuna watu wanawahoji, yani wao kuna watu special fulani hivi. Yaani wao ndio wao wanahojiwa. Na akiwaona mtu fulani ndio anaweza, ila kuna mtu mwingine yuko pale naye anahitaji kutoa habari ila hapewi fursa kuongea ya kupata habari. Mimi naionaga uwanjani hiyo kitu inaniuma sana. Kuna vijana wanataka kutoa habari lakini wananyimwa kupata habari. Na wale waga wanajitenga. Wanaenda kwa watu maarufu. Mtu wa chini kabisa ambaye naye anahitaji kutoa habari yake kile alichonacho hapewi fursa hiyo. Tena wanampita, hata nikizungumza naye huyu nitapata nini? Mwanzo wa kwanza kupata kitu lazima uanze kuweka kitu. Mwanzo wa kwanza kupata chochote lazima uanze kusubutu. Anza kusubutu uweze kupata kitu. Hata hao leo waona watu walianza kusubutu, ndio maana ukawaona unaenda kuwahoji. Leo nimekuja kivingine leo nazungumza vitu ambavyo mwenye akili ndio anaweza kanielewa, mwenye D mbili.
Mwenye D mbili.
Sasa Mimi vyombo vya design hizo huwa naweza kuvitabiria kwamba vinaweza ika drop.
Mchungaji. Ika drop.
Na wao wanaweza kwamba haiwezekani, lakini inawezekana. Sasa mimi sasa sitaki kutoa laana tena. Ndio maana naogopa. Mimi nikizungumza kitu kinakuwa. Mimi nikisema chombo fulani kitashuka na kitashuka kweli. Kwani si mgonganyiko tu? Wale watu wanaweza kugongana wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe, hata mmiliki anaweza kugongana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza mmiliki anaweza kusema sasa hivi sifanyi kazi hiyo. Si kazi ya kuwachonganisha tu. Wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Nganga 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 nganga. Mmiliki mwenye chombo anasema mimi kuanzia leo bwana biashara hii sitaki. Nyinyi mliobaki tena mnaenda kwenye vyombo vingine, hamna kazi. Hivi vitu yani vitu vidogo hivi mimi najua.
Vimetokea uwanjani huko mchungaji.
Mimi naonaga nikienda uwanjani nasikitika, kuna vijana mimi nakutaga pale nje. Wanatamani kuzungumza lakini mtu anakataa kwa hapa hata mic kuzungumza. Ila kuna baadhi ya media zinawapelekea. Baadhi zipo zinapeleka. Ila kuna media nakwambia hivi zimeshajipambanua, wao ni wakubwa. Hawapi wale kuzungumza. Sasa hii media ni ya watu au ni watu special? Inabidi waandike hivi. Sisi media yetu kwa sababu ni kubwa, ni ya watu special tu. Full stop, watu wajue. Sio media inafika sehemu mtu wa chini kabisa yuko pale anaomba kuongea, naomba na mimi naomba niongee, naomba wewe huna wanaita nini? Contact sijui wewe huna yani mmoja mimi nilimwambia live jana tu pale nitoka kumwambia. Nikamwambia nyinyi mnajisikia una nini rafiki yangu wewe? Hiki chombo cha habari unachoona chombo bado hakijafikia ukubwa. CNN pamoja na ukubwa wake wote ule. Sky News. Umeona bwana? Pamoja na ukubwa BBC. Lakini kuna saa wanahoji watu wa chini kabisa. Lakini nyinyi tayari mshajiona kwamba nyinyi tayari ni wakubwa. Hamwahoji watu wa design, mnahoji watu wa standard fulani. Kwa mimi ndio vitu ambavyo mimi najaribu kupiga vita kwamba havitakiwi. Unapoomba kuhoji watu, mtu akitaka kuhoji, muhoji, mpe hata sekunde moja tu. Atoe ile ambalo analo kusema. Mpe azungumze hata sekunde moja. Maana chombo cha habari sio cha kwako, chombo cha habari ni cha watu. Umeelewa? Unapofungua chombo cha habari sio cha kwako wewe, ni cha watu ambao wanataka kutoa maoni yao.
Kwa hiyo mimi kitu imeniumiza sana.
Imekuumiza sana mchungaji. Wito wako labda kama watasikia ujumbe huu waweze labda kujirekebisha. Ninyi labda wito wako mchungaji kwa watu hao ambao wanafanya hizo mambo labda.
Watu wanaofanya vitu kama hivyo wajaribu kuchukua, hata kama unaona kwamba huyu hatakupa labda mwekee hata dakika hata sekunde 5 tu aseme naye ili moyo wake kufanya nini. Uwanjani mimi naona pale kama jana pale mtu mpaka anasikitika. Sasa nimeomba nizungumze, jamaa hataki. Iliniuma sana. Nikamwambia wewe unataka kuzungumza kitu gani? Anasema nataka nizungumze mechi ilivyokuwa. Na mimi nimeona, na mimi na kwangu la kuzungumza, ila wananiambia wewe kaa pembeni. Hiyo sio sawa.
Ulijisikia vibaya mchungaji?
Nisikie vibaya, mimi sipendi kabisa. Na kuna TV zingine kama mbili kubwa tatu hivi. Na wana tabia hizo hizo. Hizo wachukua habari za watu wa chini. Wao washakuwa wakubwa, watu za habari za watu wa chini hawataki.
Labda kwa nini anafanya hivi labda mchungaji?
Ni kujisahau.
Kujisahau.
Je, kuna tabia ya kujisahau, kujiona sisi tayari na sisi tunachukua watu wa level fulani. Sasa ukishaanza chombo kile kishaanza vile, hata hawa watu katika tabaka la chini linaanza kuwakataa kwamba hawa sio saizi yetu. Unajua inakuwaje baadaye? Baadaye chombo kile kitakuwa na deal na wale watu, alafu kupata zile habari ambazo ni za muhimu, huwezi kuzipata. Maana habari ziko za watu wa chini. Kwa hiyo hiyo ni tatizo. Lakini kuna TV zingine zinachukua habari za watu wa chini. Mimi naonaga pale uwanjani. Wanachukua habari za watu wa chini, wanawasikiliza. Ndio hivi inavyotakiwa. Hata Mungu mwenyewe anapenda hiyo. Unajua watu hawajajua chombo cha habari Mungu naye anahusika. Tena kwa asilimia kubwa. Kwa sababu chombo cha habari kinahabarisha watu habari zao. Unaona bana? Na habari zingine nzuri, habari zingine mbaya za kurekebishika ama matukio mabaya ambayo sio mazuri, wasibague watu. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vinabagua watu. Na mimi wakiendelea, kuna siku nitawataja mmoja baada ya mwingine. Nitawataja live. Mimi si nimenyoka, mimi si mchungaji. Mimi siogopi chochote. Mimi siku zote bwana mmoja niliojua mimi. Mimi kwanza hapa sio kwetu. Kwa taarifa ujue. Mimi ni mpitaji. Anytime nitaondoka katika uso wa dunia hii. Sasa kuna watu wao wanahisi kwamba dunia hii, kwenye uso wa dunia hawataondoka. Ndio wao wanaogopaga hao. Ogopa mtu ambaye anaweza akatoa roho, akaua roho na mwili. Vitu hivi.
Viwili.
Roho, lakini usiogope mtu ambaye anaweza akatoa tu mwili, akaua mwili.
Na mwili.
Ogopa mtu anaua vyote viwili. Sasa mimi namuogopa mmoja tu ambaye anaweza kutoa roho. Kutoa mwili huyu msimuogope. Sasa mimi ndio maana nimenyoka. Na wakiendelea hivi, kwa siku vimbo nitavitaja hadharani kwamba vimekithiri.
Vinabagua watu.
Ya.
Kitu ambacho mchungaji wa Simba hukitaki.
Sipendi watu kubaguliwa. Nitasema live.
Kuwe na usawa kwa watu wote.
Ya.
Haijalishi huyu mtu sio maarufu au maarufu.
Sema naye. Huyu kuna siku atasema kitu. Hata wanaosema maarufu walianza na A. Hawakuanza tu kuwa maarufu moja kwa moja.
Walianza wajui.
Walianzia hivyo hivyo kwenda chini. Waangalia hata wale ambao wako chini kule ambao watu hawajui. Mtu anataka kuzungumza, kwa nini unyime kuzungumza? Kwa nini?
Apewe fursa, asikilizwe.
Hapo fursa kusema. Na nikueleze kitu kingine ambacho hujajua. Hizi media nao zingine, mikataba iliyoingia na makampuni yanawabagua watu.
Mikataba.
Mwingine ameingia mkataba wa mtu huyu, labda kwa huyu akizungumza labda mkataba itaonekana hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa katikati. Ndio nawaambia hivi, ukishakuwa media jaribu usibague watu.
Ndio nao wote sawa.
Wote sawa. Ila kuna baadhi ya media zinabagua watu.
Kitu ambacho mchungaji wa Simba hakitaki.
Sitaki hiyo kitu. Umeona bwana? Mfano kama kuna media moja kubwa. Umeona bwana, mimi nimejaribu kufuatilia. Mimi ni mfuatiliaji naangalia. Yaani wao wamefikia level na hiyo media kubwa inaelekea kwenda malijojo.
Ndio kupotea?
Kwa tabia hizi zinazokuambia hizo. Ila hawajajua sababu ni nini. Nataka kwenda malijojo. Mwenye sikio na asikie. Kwa kwangu ndo hayo.